Kĩnyamũ gĩkĩ getagwo SHA. It's not functioning. It's not. Explain to me why patients from KNH had to storm the offices of the Cabinet Secretary of Health to just get an explanation as to why wanawekwa kama gari za parking, wangoje system ya SHA ianze kufanya kazi. There is one patient there who has waited for more than, I think, 12 hours plus. Alafu mburukenge fulani inasimama huko inakuja kusema Ruto mpaka 2032, Ruto mpaka 2027. God, teach me how to keep quiet.
Yes, tuliwaambia SHA is a scam. Now look what is happening there in KNH. Angalia, those are patients wengi sana, na wanasema kulipa, kama ni kulipa pesa inaingia kwa account, lakini kupewa, kuhudumiwa, kupewa services ni ngumu sana. We are telling the government you can do better. Mbona mlitupeleka kwa SHA na hamkuwa mmeshughulikia mambo yote? Pesa kila mwezi mnakata. What a shame. Shame. This government is fucking us. Ah, it's us, no? You can do better. Sawa, hawa kina mama wametoka huko Makueni, Mombasa, wapi wamekuja. What a shame. The heart of Kenya.
News just in is that there has been some drama at Afya House.
She was done a CS section. She's supposed to go for review for operation. She cannot do that because of a SHA. Something called SHA.
Those are patients who earlier today stormed Afya House and disrupted a media briefing by CS Deborah Barasa to complain about the ineffectiveness of the Social Health Authority. Wanasema wanasumbuka sana kupata matibabu and some of them have life-threatening conditions. What has your experience with SHA
Need to access renal care and dialysis at your dispensary or at your local level 4 hospital, all you need to do if you are unemployed is to do the mean testing score. You are advised how much premium you should pay. When you pay, Honorable Speaker, and I know these are the cries that Kenyans have raised, that the mean testing score is asking you to pay for the annual premiums for the whole year. That was the case under NHIF. You could not access renal care, cancer treatment without paying your annual premiums, Honorable Speaker. And Kenyans were paying. Today, Honorable Speaker, because SHA or the Social Health Authority is yet to activate the insurance premium financing, they have now opened it up to Kenyans to be able to pay every month. Let us educate our people that you now can pay monthly premiums, access your dialysis, access your cancer treatment. Let Kenyans know that today under SHIF or under the Social Health Insurance Fund, they can access dialysis, they can access chemotherapy, radiotherapy, free of charge if they are registered with this authority, if they have paid their premiums. Doesn't matter whether it's annual premiums. If you have access to insurance premium financing to pay your annual premiums, pay. If you cannot, discuss with them and pay your monthly premiums. Access those services. Honorable Speaker, my last point. Our county governments and our county governors, and I really want to plead with our county governors, if our CECs healthcare in our counties can take up the challenge, because other than the Kenyan public who are the major beneficiaries of this SHIF, Honorable Speaker, is our county governments. The Facility Improvement Fund that we legislated in this house, I know many politicians will not tell Kenyans that truth, that that facility improvement facility empowers your local dispensary to have a committee that will even procure equipment and medicine at that local level. It is the number of people who are registered in that locality and who are registered to that facility that will enable the facility in your locality to access the Facility Improvement Fund that will ensure that a hospital in Gatuna in Kikuyu, the far-flung corner of my constituency, the most remote part of my constituency, if they have a dispensary, Honorable Speaker, they will be able to access the Facility Improvement Fund, be able to equip their dispensary, have medicine available at the dispensary, have money to hire doctors.
Mimi nataka niulize kila Mkenya, kila Mkenya ujisajili, kwa sababu ukishajisajili sasa tutakuwa na uwezo wa kuwa na data ya kupanga vile tutadeliver mambo ya afya kwa Wakenya. Kila mmoja wetu lazima ujisajili, na kujisajili ni bure. Kujiandikisha tu, kusema mimi ni mama fulani, mzee wangu ni fulani, niko na watoto wawili ama watatu, useme majina yao. Ndio wakati tunapangia mambo ya afya, tunajua hapa Moiben tuko na wananchi kiasi fulani, tuko na hospitali kiasi fulani, tunahitaji kupanga dawa kiasi fulani, ndio tusiwe tunapanga mambo ya afya kiholela. We must use the benefit of having data. And that is the reason why we are asking every citizen to register so that we can be able to plan our health as a nation. We can be able to know what is the disease load in what area, and we can be able to plan ahead of time how to deliver the relevant medicines, the relevant human capital. Na vile mmesikia governors wakisema hapa, wanamalizia mkutano nafikiri kesho na officers wangu wa Wizara ya Afya, ili tukubaliane vile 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 tutahakikisha ya kwamba kuna equipment katika kila hospitali katika taifa letu la Kenya. Because this time round we must get our health in the right place. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize sisi wote tushirikiane. Kamati ya Senate ya mambo ya afya, si wewe ndio chairman? Huyu ndio chairman wa kamati ya Senate ya mambo ya health. Huyu governor, huyu senator wenu huyu Mandago. Yeye ndio chairman. Na tuko na chairman wa health wa National Assembly, Dr. Pukose. Na tumekubaliana na kamati zote mbili ya kwamba tutashirikiana, wao wakiwa the people's representatives, to make sure that we shepherd and guide this program so that it benefits every citizen. Haitakuwa vizuri ya kwamba ati katika Kenya kuna watu kwa sababu hawana uwezo hawawezi kutibiwa hospitalini. That is not right. Katiba ya Kenya inatulazimu kama serikali, Article 43, kusema ya kwamba tupange mambo ya afya ya kila Mkenya. Kwa hivyo hiyo ndio mpango yetu, na mimi nimefurahi sana ya kwamba kufikia sasa tumefikisha wananchi karibu milioni 13 tayari wamejisajili. Na ukijisajili, kama we ni mzee, usijisajili peke yako, unajisajili na bibi yako na watoto wako, ndio hiyo iwe complete, ndio tuhakikishe ya kwamba every family is covered under our plan.